Daddy, Tom karuka, Jerry karuka. Aya, umekatika.
Oh, very sorry my daughter and my wife. Jamani, mimi sio mchezo mchezo kiasi hicho. Hebu subirini kwanza.
Umerudi.
Si umeona? Naijali sana familia yangu. Nikiwa hapa nalipia luku na mambo mengine. Yani ni very fantastic. Asante sana Sim Banking.
Tumefurahia sana kupata hili daraja kwa sababu tumepata mateso sana hapo mwanzo kabla hili daraja halijajengwa. Tulikuwa na kero kubwa sana kupita huku mtoni. Tunavuka kwenye maji na watu wengine kuumia pia, ya baisikeli walikuwa wanabeba, mapikipiki kubeba. Lakini kwa jinsi hivi tulivyotendewa na serikali, ninashukuru. Ndio shukrani yangu sana sana. Asante sana mwalimu.
Kupitia fedha za barabara milioni 51 zilizoletwa na serikali yenu, tumeweza kuondokana na adha ile. Leo tumepita katika daraja hili, bajaji zinapita katika daraja hili. Kwa hiyo tutaendelea na kazi hii ya kufungua hizi kata zote ambazo zimefungwa, na serikali imefanya hivyo kwa maeneo mengi hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru leo tumepita hapa, lakini tumepokea changamoto nyingine ya daraja kingine na hili la huku lililoombwa. Kwa hiyo watu wa TARURA watakuja kuhakikisha kwamba tunaendelea kuifungua hizi kata zilizoko huku. Kwa hiyo kwa haya marekebisho madogo madogo ambayo amesema injinia kwamba watakuwa na mpango wa ya linda madaraja yasije, tuanze kuyalinda kwa kujengea magapioni manini pembezoni, watayafanya, lakini na sisi tutoe ushirikiano. Sio tena unalileta lilori la aina ambalo halina uwezo hata wa daraja hili kupita. Tutakuja kuua madaraja yetu. Lakini kwa leo mimi nimefurahi kwamba tumepita katika daraja hili, tofauti na mara ya kwanza niliyopita kule na kungekuwa na maji tusingeweza kupita. Basi mimi nilitaka kuja kuona tu, na mengine mengi niliyoahidi sisi tutaendelea kama serikali kuyafanyia kazi. Niwatakie kila la heri, asanteni.
Na kusifia kwamba alikuja mara ya kwanza alikuwa anapita daraja ambalo sio zuri, lakini kwa leo ameshukuru kwanza amepita hapa. Mara ya kwanza tulikuwa na daraja tulikuwa tunapita kule ambapo tulikuwa tumeshindwa kabisa, hata wajawazito akina mama walikuwa wanashindwa kwenda hospitalini. Lakini kwa leo hii tunamshukuru Mungu kwa sababu daraja limetengenezeka hili hapa. Tunapita hapa, japokuwa tunaomba sana kwa upande wa zahanati au kituo cha afya kwa haraka, kwa sababu akina mama wao wanakufa majumbani kwetu.